Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, watazamaji mnaonitazama mimi, kwa majina naitwa Prophet James Ndayishimiye. Kwa siku ya leo nimekuja na ushauri. Sana sana nitawashauri wakina mama. Na washauri wa mama zetu kwa sababu mnafeli sana. Dunia tunayoishi, vijana wengi ni mashoga. Vijana wengi hawapendi kuoa, wanapenda kuolewa. Siku hizi wanaume wanapenda wanaume wenzao. Kwa nini? Jambo la kwanza, unayewaona wengi wana vyeo, wengi wanaimba nyimbo, wengi wanaimba muziki, majina yako juu, wengi ni mashoga, wengi ni wafilaji, wanafilana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mimi najua ukweli wote. Ndio maana nawaambia Mungu amenitoa mbali sana. Mimi najua siri nyingi zimejificha hapa chini ya jua, hapa dunia tunapoishi. Siku hizi watumishi wa Mungu wengi ni washoga. Wanaofanya miriko, miujiza wengi ni mashoga. Kwa Kiingereza wanasema wengi ni magei. Utakutana na we mwanamke, ule mume wako unaona kesho ataitwa mke wa mtu. Mungu atuhurumie. Sasa tatizo sana sana ni ninyi wanawake. Nitawafafanulia vizuri kwa nini nimesema hivyo. Mungu aliwaumba wanawake wanaingia kwenye siku zao kila mwezi ili ile damu itoke, kwa sababu mmepewa yai, mayai ndani ya tumboni mwenu. Sasa wale wanatumikia shetani wamekuja na ujuzi wa kusema ya kwamba mwanamke ni vizuri kuzaa kwa mpango. Wanawapatia manjiti ya kuweka ndani ya miili yenu, eti ya kufunga damu usipate mimba. Jiulize wewe mama, unafanya mambo kama hayo, ile damu inaenda wapi? Ile damu inajificha wapi? Ndio maana unakuta watu wengi amezaa mara moja mgongo unamuuma, amezaa watoto wawili mgongo unamuuma, kwa sababu mnatumia sana hayo mambo ya kujikinga. Kuweni makini. Jambo la pili, watoto wanaozaliwa ukishatoa zile njiti, watoto wakizaliwa unakuta akili zao ziko tofauti, kwa sababu unakutana watoto wamezaliwa wengi, anakuwa ni mtoto mdogo, lakini anapenda mume kama yeye, anapenda kijana kama yeye, kwa sababu au ni mafumbo ya Ibilisi ya kutaka kuwaangamiza vijana wote ili wageuke shoga, mashoga. Sasa nitakupa mistari ya kusoma leo. Ushauri wangu ni wa kuelekea kwa ushoga. Ushauri wangu wa pili, wanafiki, kwa sababu waliojaa dunia tunayoishi wengi ni mashoga na wengi ni manafiki au wanafiki, ndio wamejaa. Hao washoga ndio unakuta ni wanafiki sana, na wengi sasa ndio wanajiweka juu, ndio wana vyeo serikalini. Kuna washoga makanisani, kuna washoga serikalini, kuna uchawi kwenye makanisa, kuna uchawi. Sasa wewe mzazi usitumie mambo ya kinga unayosema eti ni ya kujikinga usizae. Huo ni upotoshi. Mimi nawaambia ukweli kwa sababu nawajali, nawapenda, nazidi kuwaombea kwa Mungu ili myajue yaliyomo. Sasa ngoja niongee kuhusu ushoga. Chukua kalamu yako au chukua Biblia yako usome kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 13. Utaona jinsi gani Mungu anakemea, hapendi washoga.
Ushuke tena usome mstari, usome Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Ukimaliza usome tena Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Ukimaliza tena usome Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Ushuke tena usome Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Uongele panaongelewa washoga, wafilaji, walawiti. Hiyo mistari yote nimekutajia. Wengi wachungaji mashoga hawatuyasema, hawatowafundisha hiyo mistari mwijue ukweli, kwa sababu ni wao wao hawapendi kuguswa. Ukiwasomea mambo kama hayo wanasema wewe ni kichaa, wewe huna akili. Watasema wewe ni mambo ya kati ya kale, sijui mambo ya zamani, eti Mungu ametupa freedom. Mnisikize vizuri. Halafu tuongelee sasa wanafiki. Wanafiki ni wengi, wamejaa kila mahali unapoendapo. Chukua kalamu yako tena na Biblia, soma Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 9. Ukimaliza usome Mathayo huyo huyo sura ya 22 mstari wa 27 hadi 33. Usome Isaya mstari wa 29 hadi sura ya 29 mstari wa 13. Usome Luka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Luka huyo huyo sura ya 18 mstari wa 11. Usome Warumi sura ya 12 mstari wa 9. Usome Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Sasa wengi wamejaa ni mashoga, kwa sababu kama nakumbuka nimesema ya kwamba soma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, ndio utaona yaliyomo, ujue au wamelala na mabinti ni wakina nani. Hadi leo wanawake wanalala na umbwa, wanalala na minyama. Sasa mtoto atakayezaliwa atakuwa mtoto wa aina gani? Watu wengine sana, wanawake wengi wanalala na mapepo, wanalala na mizimu, wanalala na maalien, wanazaa nao watoto. Watakayezaliwa watakuwa watoto wa aina gani? Ndio maana maovu duniani mengi, ndio maana uzinifu ni wingi, ndio maana uzinzi ni wingi, kwa sababu ninyi wanawake mnalala na vitu vya kimaajabu, ninyi hamuogopi. Ndio haya yamejaa. Unaenda hospitali wanaagiza majiti, mavijiti, eti kujifunga damu. Mungu amewaumba kila mwezi muingie nini kwenye siku zenu, lakini mnafunga damu inaenda wapi? Tafakari mara mbili, soma. Mimi Prophet James Ndayishimiye niko hapa niwafungue akili ya kuelewa na macho ya kuona na masikio ya kusikia. Ndio maana nawapatia maandiko ili mahali mlipo na ninyi msome mkaone. Halafu nakuta ninyi mmewekewa majiti, halafu mnaenda kanisani eti sisi tunataka kuzaa kwa mpango. Anayekubariki ni Mungu. Na waangalia watu wengi waliojifunga, mabinti wengi waliojifunga wasizae kwa sababu wametoa mamimba. Kuna kitu mimi Mungu amenifichulia mara nyingi. Wanawake wengi wanajifungisha kuzaa kwa mpango. Wengi unakuta ni wamalaya. Sijasema wote, wengi unakuta ni wamalaya. Wanafanya uzinifu, usherati. Utakuta mabinti wengi wamejikinga, wanazaa, wanatoa mamimba, wengine wanasema oh, ngoja nijifunge, nikilala na huyu na huyu na huyu nisipate mimba. Na wengi hao wanayetoa mimba, wale wamejifunga sizaa, ndio unakuta ni wachafu sana, wanafanya uchafu kumchukiza Mungu. Na unakuta wamejaa kanisani, wakianza kuomba haleluya, ikerebose haleluya, sijui papa papa na mambo mengine, eti wananena kwa lugha wakati wanamtumikia shetani. Wengi ndio wamejaa. Sasa tafakari wewe mahali ulipo, ujichunguze wewe, chunguza nafsi yako, unamtumikia Mungu aina gani? Na mashoga wamejaa ndani ya makanisa wengi, ndio unakuta wanafundisha Biblia, ndio unakuta wanaombea watu. Sasa wanakuongoza wapi? Wanakupeleka wapi wakati yeye ni shoga? Na ukimwambia wewe ni shoga, anasema kwamba Mungu ameniumba hivi hivi. Mungu hajaumba mashoga. Mashoga kutoka kwa shetani Ibilisi.
Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi na kujirekebisha, na Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.